Ndugu mteja ama mkulima, karibu tena kwenye darasa letu. Mwezeshaji wako ni Ibrahim Mchuchuli. Saizi nataka nikupe vitu ama mbinu za kutambua bidhaa feki, yaani bidhaa ambayo tayari haina kiwango sokoni. Kuna changamoto nyingi za wakulima wanakutana nazo, namna ya kutambua au kujua bidhaa feki zipoje. Kwa mfano, bidhaa feki ni zile ambazo zimekosa kiwango bora, na viwango bora hivyo utavijuaje? Kwenye viuatilifu, bidhaa feki, jambo la kwanza la kuzingatia kwanza ni lebo. Kiuatilifu chochote lazima kiwepo na lebo. Kwa mfano, hii tunayo hapa kiuatilifu chetu ambacho kinaitwa Rana. Hii ndiyo lebo yenyewe tunayoizungumzia hii. Hii ndiyo lebo yenyewe hii tunayozungumzia, ambayo ina maandishi, ina maelekezo yote. Ama hii hapa kiuatilifu hiki hapa, unaona hii ni lebo ambayo ina maandishi yote ya maelekezo. Na hii hapa nyingine ina maelekezo sahihi kabisa ambayo namna ya kutumia. Hii ni lebo. Jambo la pili pia kuona jina la hiyo product, bidhaa yenyewe, ambayo kwa mfano kama hii jina lenyewe ni hili hapa, linaitwa Rana. Hili hapa. Ama hiyo na hii hapa ni Weedex. Hii hapa. Ama hii hapa ni Ninja Plus. Haya ni majina. Jambo la tatu pia ni kuangalia kampuni inayosambaza na iliyotengeneza hiyo bidhaa. Kwa mfano, kwenye hii hapa, kwenye hii Rana tunaona hapa katika kampuni tunaona ni hii hapa Equatorial, inaitwa Equatorial Africa Limited. Hao ndio ambao ni imported na distributed, yani ambao hapo waliingiza bidhaa ndani na ndio wasambazaji wenyewe. Ndio hawa hapa ambao tunaweza tunawaona hapa. Jambo lingine pia tunachokiangalia hapa ni imehakikiwa na TPRI, yani mamlaka husika. Hapa tunaangalia, tunaona, tuangalie kwenye hii bidhaa yetu ipo. Tunaona hapa imeandikwa approved, hii hapa approved by TPRI, approved by TPRI. Ama hii hapa nayo imeandikwa, hii hapa na imeandikwa yapo imethibitishwa na TPRI. Pia kitu kingine ni kuangalia maelezo. Maelezo lazima yawe na lugha mbili. Ni Tanzania tunatumia lugha yetu ya taifa ambayo ni Kiswahili. Kwa hiyo kwenye maelezo yetu lazima kuwepo na Kiswahili ama na Kiingereza, lakini Kiswahili lazima kiwepo. Kwa mfano kama hapa inatueleza kwa Kiingereza. Haya maelezo hapa yanatoka kwa Kiingereza ambayo imeandikwa systemic and contact foliar fungicide. Lakini ukija kwenye huko nakwambia dawa ya kunyunyizia iliyo na uwezo wa kupenya ndani. Kwa hiyo maana yake lazima yule mkulima ajue hii dawa ni kitu gani kilichomo humu ndani ama inafanyaje kazi na matumizi yake. Kwa hiyo ina maana Kiswahili lazima kiandikwe. Jambo lingine ni tarehe ya kutengenezwa na tarehe ya ukomo. Tarehe ya kutengenezwa kwa mfano kama hii hapa imetengenezwa tarehe 6 mwezi wa 3 2020 na ukomo wake ni 2023 imeandikwa. Hii ni tarehe ya ukomo. Hivi vitu lazima uzingatie. Jambo lingine ujazo. Kwa mfano hii hapa ni Rana ambayo ni iko kwenye mfumo wa poda. Ujazo wake hapa umeonyesha kabisa ni gramu 500, yani maana yake ni uzito. Ina maana hii ni kitu cha unga au ni kitu kizito ambacho sio kwenye asili ya maji. Lakini pia unaweza ukaona hii hapa, hii ujazo hapa umeandika lita 1 ambayo hii ni ya maji. Lakini pia unaweza ukakutana na hii hapa pia wameandika ujazo, hii hapa ujazo wameandika naye milizi 500. Hii hapa milizi 500. Hivi vitu ni lazima uvizingatie. Jambo lingine lazima ieleze daraja la sumu. Kwa mfano kama sumu hii inaonyesha daraja la ni harmful, imeweka alama nyekundu ambayo ni daraja sumu daraja la kwanza kabisa. Hii hapa wameandika ni hatari. Jambo lingine pia matumizi. Sumu lazima ionyeshe matumizi. Kwa mfano kama hii inaonyesha matumizi ya kutumia hapa kwenye jedwali letu. Tunaona hapa kuna hiyo ujazo umeandika na aina ya nini, wadudu wa aina usumbufu na ujazo wake wa kutumia, unaona hapa zote. Jambo lingine ni kiambata.
Jambo lingine ni kiambata, ambacho kiambata kwa hapa imeandikwa ni lambda cyhalothrin, ambayo ni hapa tumeandika lambda cyhalothrin. Kwa hiyo ni aina ya lambda kiambata chake, ambacho ndio kitu ambacho kilichomo ndani tunakiangalia. Asanteni kwa kunisikiliza.